Ndo maana mimi nakea, unanichanganya fungu nyanya umefungasha kwa dola. Ah, uloto uloto, wapinzani wapambe twawakela, wanapotezana. Yeah, naitwa Konde Smela, naitazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Unyama mwingi. Jeshi.
Umekutana na Harmonize kwa mara ya kwanza, au sio bwana? Kitu gani ambacho utamwambia Harmonize bwana, ni nini ili aendelee kusikika kitaifa na kimataifa?
Yeah, nitamshauri aongeze tu juhudi kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ni mbunifu cha kwanza. Ni mbunifu. Anajua kucheza na mashabiki, anajua kucheza na wasanii wenzake. Yaani anajua kucheza na kila kitu. Yaani akitoa nyimbo leo anaangalia wasanii wenzangu wametoa kitu gani? Kwa kuwafunika anatoa hiki hapa.
Ndio bana, sasa hivi akatoa Ameloa.
Yeah, sasa hivi ametoa ameloa. Kila sehemu ukienda ameloa. Kila ukiingia mtandaoni ameloa. Ukiingia wapi ameloa. Kwa hiyo jamaa kweli ameloa. Hata yeye mwenyewe si nimemwangalia pale leo asubuhi, nimemwangalia nadhani ipo sijui wapi site. Nimekuta naye pia anacheza ameloa. Na mimi na mimi pale nikacheza ile ile nyimbo yake. Nikaview pale nikacheza. Yeah, nimejisikia vizuri.
Harmonize ni mojawapo ya watu ambao wanapendwa sana na especially na wanawake. Wewe baada ya kuwa na mfanano kabisa wa Harmonize, kuna watu ambao wanakusumbua.
Yeah, wapo wanaonisumbua lakini mimi sipo kwa ajili ya hilo. Mimi nipo kwa ajili ya mambo yangu yaende fresh. Sipo yani kwa ajili ya wanawake. Nipo kwa ajili ya mambo yangu yanyoke. Sawa. Sababu
Uamini kwamba Harmonize ni mojawapo ya watu ambao wanapenda sana wanawake na mojawapo ya mwanamke ambaye amemfanya hadi sasa hivi Harmonize aendelee kusikika zaidi ni Kajala.
Harmonize hapendi wanawake ila Harmonize anampenda Kajala.
Harmonize anampenda.
Yeah, anampenda Kajala. Angekuwa anapenda wanawake, hata kwenye nyimbo zake angekuwa anataja wanawake, lakini hataji wanawake. Anataja Kajala. Ukitaka kuangalia nyimbo zake nyingi, hawezi kutaja direct kusema ni Kajala, lakini unajua tu Kajala.
Ameloa.
Yaani wewe ukifikiria kwenye fumbo lake unajua tu Kajala. Hata ukiangalia kwenye Ameloa, mtu aliyelengwa pale ni Kajala, sio mtu mwingine. Lakini amemlenga Kajala na sisi huku mtaani tunawalenga watu wetu.
Kamlenga Kajala na sisi mtaani tunaolenga watu wetu. Ni kitu gani ambacho unahisi kwa Kajala anamfanya Harmonize aendelee kusikika zaidi kimataifa na kitaifa, tofauti na kipindi ambacho hakuwa na Kajala?
Ya Kajala alivyokuwa tu amekuwa na Harmonize, unajua mambo mengi ya Harmonize yani ametulia, amenyoka. Unajua huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Sawa. Ufikirie nyumbani, ufikirie kazi. Sawa. Kwa hiyo Harmonize ni kitu ambacho kimemsaidia kumweka Kajala nyumbani kwa sababu Kajala nyumbani anaendesha mambo yake ya nyumbani. Yeah, anaweza akaacha vitu vyake, yeye Kajala akavifanya fresh, yeye akirudi mambo yanaendelea. Sio yeye arudi tena aanze kufanya vitu vingine, hapana.
Kajala amepewa kazi mbili, ni mke mtarajiwa ambaye kwa sasa hivi yupo naye na pia ni meneja wa Harmonize. Vitu vyote hivi vinafanywa na Harmonize na Kajala kufanya vitu vingi, lakini mojawapo ya watu ambao tayari washaweka kwenye rocket ya Harmonize. Unahisi Kajala anastahili yote haya mawili, asifanye au afanye kitu kimoja tu, awe mke kama mke, asiwe meneja,
Yeah, anastahili kwa sababu siri za nyumbani anatakiwa zijue mke. Yeah, hivyo yani siri za nyumbani anatakiwa zijue mke. Kwa hiyo ina maana yeye siri zake atakazozitoa huko anakuja anamwekea mke wake, akishamwekea mke wake, mke wake anajua, anamshauri, mume wangu hivi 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 yani.
au sio?
Yeah.
Unasema mwanamke ana nguvu kuliko, ana ushawishi mkubwa.
Yeah, mwanamke ana ushawishi mkubwa.
Okay, kwa sasa hivi upo mtaani, au sio bwana? Unapiga mishe zako na nini na nini. Kwa upendo wako wewe, unahisi Harmonize anapendwa kuliko wasanii wengine Tanzania?
Bro, Harmonize anapendwa kwa kweli. Yaani tu sema tu yeye atembee tu mtaani akaona yani watu, yani angekuwa na uwezo wa kutembea tu mtaani kama watu wengine wanavyotembea nini, akajua jinsi ye mambo yake ya muziki yanavyoenda. Yaani Harmonize anapendwa sana. Yaani Harmonize ni msanii ambaye anapendwa Tanzania, yani anapendwa sana.
Harmonize Naona kama saa kali na cheni nini na nini. Umeona si imeandikwa ni Konde Boy. Ni nani ambaye anafanya uendelee kuonekana hivi unapendeza zaidi tena unaweza kumfikia hata kiwango hicho cha Harmonize?
Yeah, ni bra zangu anaitwa Kado Feli Hot Classic, yupo Mwananyamala. Kama unavyoona unyama mwingi. Ukija hapa kwa Fei utapendeza kama mimi.
Tumeona mkononi bwana kama kuna kitambaa, inakuwaje? Ni nini hicho?
Yeah, hii hapa unajua nilivyokuwa na posti picha mwanzo nilikuwa na kitambi. Sawa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na comment nikiposti picha na comment, bwana wewe hii kitambi bwana, ili ufanane na jeshi, kitambi bwana wewe ufanane na jeshi, lakini kina unachotuboa nini kitambi bwana, unaboa kwenye kitambi. Nikawa isiwe kesi. Kaingia gym. Ile kupiga gym mwanangu. Da, unajua nilikuwa mwanzo nilikuwa sijui kupangilia vyuma. Yeah, nikawa napiga tu, napiga tu. Sasa kichuma kikawa kimenizidi, umeona katika kunizidi kanibana hivi kanitoboa. Yeah, kwa hiyo kimenitoboa huku mpaka huku.
Hakuwa na mwalimu yote alikuwa ambaye anatakiwa akupe mwongozo wa mazoezi?
Yeah, mwalimu alikuwepo, sema tu kwa sababu mwalimu anakuwa busy na huyu na huyu na watu wanakuwa wengi kule gym. Kwa hiyo mimi nikajua najiweza peke yangu. Baada ya hapo nikawa nimezidiwa.
Bwana pole sana.
Da, nishapoa.
Kwa yote hayo kwa ajili ya kutoa kitambi.
Yote hayo kwa ajili ya kumtafuta Harmonize.
Tafuta Harmonize.
Yeah.
Una muda gani toka ulivyoingia gym?
Yeah, nimeingia gym kama na takriban wiki 3.
Lakini sasa hizi mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri kwa sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi ukiniangalia hivi
Kitambi kimeisha.
kitambi sasa hivi kimeniisha.
Okay, hebu tupe neno moja kwa mashabiki wa Harmonize na mashabiki ambao wanakutizama, na pia hebu tuambie ni nyimbo gani ambayo tayari sasa hivi ipo kwa upande wako umeshaitoa, umeshatuambia kwamba unaimba, na inaitwaje na inapatikana wapi na nini unatarajia baada ya hapo?
Yeah, mashabiki wa Harmonize wampende sana Harmonize. Yaani wamsupport kila anachokifanya kwa sababu Harmonize anafanya vitu vizuri, kwa hiyo wamsupport. Pia upande wangu nyimbo yangu inaitwa Ndela, ipo YouTube. Upande wa YouTube natumia Konde Smela, upande wa Instagram natumia Konde Smela, na mpaka TikTok natumia jina hilo hilo. Kwa hiyo mtu akitaka kusikiza nyimbo yangu, kuitazama, kunisupport, anaweza akaenda kule akani mambo akaenda.
Kwa mtu yote ambaye anataka kufanya kazi na wewe lazima kufuate Konde Smela.
Mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi, kwa sababu na mtu ambaye yupo nyuma yangu tayari. Yeah, kuna mtu ambaye yupo nyuma yangu. Kwa hiyo anaweza akaongea naye, akajadili naye, wakafikia na mwafaka. Wakishafikia na mwafaka, wanaweza tukafanya kazi.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Konde Smela kama anavyojiita, lakini ana asilimia kubwa sana za mfanano na Konde Boy Harmonize Jeshi. Amevalishwa bwana na Feli Hot Classic. Hot Classic. Bwana kama unavyomuona bwana ni mtu ambaye sasa hivi bwana mambo mengi tunatarajia kutoka kwake yataweza kuongezeka. Endelea kubaki hapa hapa na usisahau tu kusubscribe.
Mimi navaa kwa Kado. Sawa. Situmii hela nyingi sana, yani situmii hela nyingi sana. Lakini napendeza, au unanionaje?
Kama hivyo nimekuona umependeza, ndio maana nikakuuliza tutake tufahamu kwanza, washabiki pia waweze kufahamu.
Yeah, wanaotaka kupendeza, yani wanaotaka kupendeza na washauri fikeni kwa Blaza Kado, anawavalisha vizuri sana. Kwenye mitandao yake ya Instagram anatumia Fei Hot Classic. Utapata vitu vyake vipo vizuri sana. Mimi mwenyewe mpaka hapa nilipoanzia mpaka nitakapoishia na imani nitakuwa navaa kwa Fei Hot Classic, unyama mwingi.